Na mtazamaji, katika kisa na taarifa inayofungamana na jinai ni kwamba huku polisi wakiendelea kufanya uchunguzi wa kifo cha kutatanisha kunradhi cha Geoffrey Mwathi, kijana wa umri wa miaka 23, familia yake kutoka Njoro imeomba maafisa wa DCI kuhakikisha kwamba uchunguzi wa chanzo cha kifo hicho unafanyika. Geoffrey Mwathi anadaiwa kuanguka kutoka ghorofa ya 10 ya Redwood Apartments kando ya barabara ya USIU akicheza santuri maarufu DJ Fatxo akihusishwa na shughuli hiyo. Katika mtandao wa Facebook, waziri wa usalama na maswala ya ndani Kithure Kindiki amesema kwamba amezungumza na mkurugenzi wa DCI Amin kuhakikisha kwamba kesi hiyo inafuatiliwa kwa kina na kwa umakinifu wa hali ya juu. Ripota wetu Margaret Kimathi ana taarifa hiyo kwa kina.
Huzuni, jitimai na simanzi isiyo na mfano imegubika familia hii ya Geoffrey Mwathi baada ya kumpoteza mwana wao katika hali tatanishi. Familia hii kutoka kijiji cha Likia huko Njoro, kaunti ya Nakuru, inasema kwamba Mwathi aliondoka nyumbani kwake mnamo Februari 21 na kukutana na DJ Fatxo ili kushauriana kuhusu kazi aliyokuwa amepewa naye.
Mwenye amefanya hivyo ajitokezee, atuambie ni kwa nini alifanya hicho kitendo. Huyo mtoto anakuwaga innocent, hata hapa nyumbani, hata akikosea anakuja tu dakika kidogo anakuambia shosho. Alikuwa ananiita shosho, shosho yake nimekosa, nisamehe na sitarudia hiyo tena. Kwa hivyo huyo mtoto alikuwa mtoto mnyenyekevu. Sasa mimi nashindwa hata nini waliuzana na mtoto. Sasa sababu sasa ukiangalia age ya huyo DJ, uangalie age ya Mwathi, hiyo sio age ati wanaweza pelekana, sijui ampeleke klabu nne usiku moja.
Mamake Mwathi, Ann Washuka, ambaye kwa sasa anaishi Qatar, alitoa jumbe za WhatsApp ambazo zinaonyesha jinsi mwanawe alivyomuomba shilingi 200 kwa kile hakuwa na pesa za kutosha kulipa gharama za usafiri kwa mkutano huo. Washuka anasimulia uhusiano wake na mwanawe, akieleza jinsi alikuwa na matumaini makubwa kwani mwanawe alikuwa safiri nje ya nchi mwezi huu kuendeleza masomo yake.
Alinipigia simu akaniambia, "Mam, kuna best yangu ananiita na anaitwa DJ Fatxo." So alitoka kwa nyumba na akaenda. Alipofika hapo akanielezea amepatana na marafiki wake na wako pamoja. Akakaa kidogo, nikakuwa tu na wasiwasi, nikamuuliza umerudi nyumbani? Akaniambia kuwa na kwamba amemalizia kila kitu but anataka huyo best yake amdrop nyumbani. So kutoka hapo tukakaa tukiongea kwa muda, mara kwa mara tunaongea. Kutoka hapo simu yake ikaenda ikazima. Ndio sasa nikashika ripoti kuwa hayuko tena kwa hii dunia.
Familia hii sasa inatoa wito kwa maafisa wa DCI kuharakisha uchunguzi wa chanzo cha kifo cha mwana wao, huku wakidai kwamba uchunguzi unaoendeshwa kwa sasa hauwaridhishi kamwe. Kupitia mtandao wa Facebook, waziri wa usalama wa masuala ya ndani Kithure Kindiki amesema kuwa amezungumza na mkurugenzi wa DCI Amin kuhakikisha kisa hicho kinachunguzwa kikamilifu.
Tunataka justice kwa hiyo mtoto, ndio hata kesho vijana wengine walindwe wasiingie penye Mwathi aliingia. Sababu sasa hiyo matembezi ya mtu ako na age hii na huyu mtoto ni under age, si hata anamvuza tabia baya.
Na haya mambo ambayo yanaelezwa ya kwamba alikuwa amejipanga kujiua 2019, amepanga kujiua wakati huo, huo wote ni uongo. Hiyo ni mambo ambayo imeletwa hapo ili waweze kufanya mambo yasiwe haki isipatikane, na hangefanya hivyo kwa sababu kulingana na vile ameishi, hata ukiona zile audio zake wameongea na mama yake vizuri, ni mtoto amekuwa na furaha sana.
Kulingana na taarifa zilizotolewa kwa polisi na DJ Fatxo na wanaume wawili waliokuwa nyumbani kwake wakati wa tukio hilo, walidai marehemu Geoffrey Mwathi alijirusha kutoka orofa ya 10 ya Redwood Apartments. Familia ya marehemu imekataa kukubaliana na simulizi hizo. Margaret Kimathi, NTV.